Maisha ya baadaye hayaonekani kwa macho. Huenda Pep au Manchester City wanajiuliza walifanya nini, mbona wakamwachilia Palmer? Au waliudharau ule udogo wake, wakasahau kuwa udogo wa ndimu sio ukubwa wa limau. Nabii hakubaliwi kwao, akupae kisogo si mwenzio. Aliomba kutolewa kwa mkopo wakakataa, akaambiwa abaki au auzwe jumla. Ofa ikaja kutoka darajani, dogo akasepa. Akatua darajani kipindi ambacho maandalizi ya msimu mpya yalikuwa yamekamilika, ila hakuwa na tashtiti, tashwishwi wala jekejeke. Mpaka sasa ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Mauricio Pochettino. Si pasi penyezi anapiga, sio miondoko ya maudhi utafurahi, sio penanti yuafunga. Almradi yupo uwanjani utamfumania kwa matukio ya kibabe. Hutojiuliza yuwapi, hutomtafuta kwa tochi, utamwona tu. Kipaji chake cha kuvutia hata kama hutaki, anayatongoza macho watazamaji pamoja na kuteka vichwa vyao. Palmer ni jaji, anaamua yeye wakati wa kuanza shambulizi kwa pasi zake tanus. Kwa udogo wake huo anayafanya makubwa mno. Palmer ni nani? Jina lake la utani ni CJ. Jina lake halisi ni Cole Jermaine Palmer. Alizaliwa tarehe 6 Mei 2002 huko Manchester, Uingereza. Palmer akiwa mdogo alikataa Manchester United kwa kufuata ushauri wa babake. Babake aligundua kuwa kiwango cha vifaa vya akademi ya Manchester City kilikuwa bora zaidi kuliko kile cha Manchester United. Jambo hilo likamshawishi kwenda Manchester City na kujiunga na vijana wasiozidi umri wa miaka 8. Alisonga mbele katika makundi ya umri na kufika hadi kwa nahodha wa vijana wasiozidi umri wa miaka 18 katika msimu wa 2019-2020. Maendeleo hayakuishia hapo. CJ alicheza nafasi muhimu katika kukiongoza kikosi chake kutoa ubingwa ligi na kombe la FA. Mnamo 2020, katika kipindi cha majeruhi kwa City, Pep Guardiola alithibitisha nia yake ya kutumia utajiri wa vipaji vya vijana chini yake. Ama kweli vipaji ni hazina. Tarehe 30 Septemba 2020, ndoto za Palmer za kucheza chini ya amri ya moja kwa moja Pep Guardiola zilitimia. Tunashauriwa tuwe makini kabla ya kukimbilia maamuzi maishani, lakini kujitoa muhanga juu ya maamuzi ya kibinafsi ni muhimu kuliko kuamuliwa. Tumtazame Cole Jermaine Palmer. Kwa siku zijazo atakuwa kwenye ramani ya ulimwengu wa soka. Naitwa Agadias Ikoha.